Na haya yakijiri, familia ya Simon Warui imekataa matokeo ya upasuaji wa kubaini kiini cha kifo cha Warui yaliyotolewa Jumatatu. Matokeo hayo yalionekana kuthibitisha hadithi ya maafisa wa polisi waliodai kuwa Warui alifariki baada ya kuanguka katika kituo cha polisi cha Mombasa. Familia sasa imeomba uchunguzi huru utekelezwe huku maswali yakiendelea kuibuka kuhusu kifo hiki.
Majamaa,
Hii ndiyo video ya mwisho ambayo Simon Warui, mchuuzi jijini Nairobi, aliweka kwenye mitandao yake ya kijamii kabla ya kutoweka kwake na kisha baadaye kupatikana kama amefariki ndani ya choo za kituo cha polisi cha Mombasa.
Maanisha iko energy saving. Ndani yake inakaa hivi.
Jumatatu ya leo, familia na marafiki wa marehemu wameeleza kutoridhishwa kwao na matokeo ya upasuaji yaliyotolewa hapo jana.
Anasema alijiua lakini sikujiua.
Matokeo ya upasuaji ambayo yalionyesha kuwa Warui alifariki kwa kukosa pumzi baada ya kuvunjika shingo yalithibitisha hadithi ya maafisa wa polisi kuhusu kiini cha kifo cha Warui.
Huwezi jiua ati uko unakaa umenyongwa, umevunjika koo, umevunjika mkono, ati alafu uko umejiangusha. Mwenye anajua my husband, hata mwenye anaweza simama sai a witness, ni mtu hana ubaya na mtu.
Aidha, familia imeeleza wasiwasi kuhusu uwazi wa maafisa wa polisi katika uchunguzi wa kifo hiki.
Tuliona mpaka huko kuna CCTV kwa huko Central Police Mombasa. Tunataka tujue in how state Simon aliingia kwa cell.
Mashirika ya haki za kibinadamu yakiongozwa na mwenyekiti wa Vocal Africa Hussein Khalid yanataka kusitishwa kazi kwa afisa anayeongoza kituo hicho cha polisi.
We fail to understand a week later why no action has been taken. By this point in time, the OCS of Central Police Station Mombasa should have been suspended.
Kifo cha Warui kimeibua mjadala mkali kuhusu usalama wa Wakenya wanapokamatwa katika vituo vya polisi. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47,